Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Katika mambo ambayo ameyazungumza ya urongo Salim Abdurrahim Barahiani, huku akidai kwamba hajasikiliza kaseti, amesikia maneno ya majungu tu mtaani kuhusiana na Safarul Hawali na Salmanul Auda. Anasema kwamba mimi najaribu kuuficha ukweli na kwamba wewe umepinga manhaji ya Ikhwani siku nyingi na kuna ushahidi wa jambo hilo. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Uikhwani kama nilivyoeleza katika mihadhara yangu, fuatilia kwa makini usikilize. Uikhwani umegawanyika katika makundi mawili makuu, tarika ya Bannaiya na tarika ya Qutbiyya. Na hivi ndivyo wanavyoeleza hata wanawachuoni. Bannaiya ni tarika ya masufi, Qutbiyya ni tarika ya makhawarij. Na Muhammad Surur Zain al-Abidin alikuwa bosi wako wa Al-Muntada, yeye alikuwa katika tarika ya Qutbiyya. Kwa hiyo wewe ni katika masururi. Watu hawa siku zote wanapokaa wanapingana. Kwa hiyo kupingana kwako wewe na manhaji, baadhi ya manhaji za kikhawari, za kiikhwani, hilo ni katika matokeo. Angalia, nitaje historia. Wale watu wa Sham, watu wa Dimashq walikuwa pamoja na Abdul Fattah Abu Ghudda, lakini na watu wa Halab ambao ni kina Muhammad Surur Zain al-Abidin walikuwa kiongozi wao ni Isamu al-Attar. Yeye na Mtaqiyuddin an-Nabahani walikuwa wakimfuata mtundo kiongozi wao kama mwanachama mkuu wa Ikhwan. Sasa matokeo yake walitofautiana, wakawa wanapigana raddi. Kadhalika alipokuja akakaa Kuwait, yeye na Sayyid Eid walikuwa pamoja, wakaanza kupigana raddi. Kwa hiyo maikhwani kutofautiana, kufanyana raddi ni kitu cha kawaida, lakini pamoja yote ya misingi yao mikuu inakutanika katika nattafiqu ala mattafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Kwa mfano, wewe wasema upinga maandamano, si migomo siku nyingi, si wewe siko pamoja na watu wa Radio Imani, pamoja Islamic Foundation, na si mko pamoja nyinyi na kina Muhammad Isa na wengineo, hawa wanaohamasisha maandamano. Sasa si ndio ukhiwani wenyewe huu? Kwa hiyo si lazima kwamba katika ikhwani uwe unahamasisha maandamano, lakini je, unawatazama vipi watu wa maandamano? Je, unawatazama vipi makundi mengine ya batil? Si wewe katika makhawari, si ulikuwa na kijana wako kufundisha lugha ya Kifaransa? Wewe si alikuwa khariji huyu? Kuna walimu wangapi wamekamatwa kwako ambao walikuwa ni makhawariji? Na je, wewe uliwazungumza vipi makhawariji? Hii ni kuonyesha kwamba wewe ni katika wao. Kadhalika katika mambo mengi ambayo yanazunguka leo, ukhawariji umeingia katika nchi. Ni kitu gani ambacho wewe ulikisimamia katika ukhawariji kupiga vita? Uliandika chochote? Ulisema chochote? Wewe siku zote unazungumza salafia jadida kupitia redio zako na kila kitu chako. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba na wewe pia uko katika wao, na mrengo wako ni mrengo kina Safarul Hawali. Hii ni nukta. Nukta nyingine kuhusu kwamba Safarul Hawali na Salmanul Auda kwamba wao wamesoma aqida za Ahli Sunnah wal Jamaa. Hivi wajua kwamba yule amemuingiza Sheikh Albani katika irja kwamba ni murjia? Na hivi wewe hujui kwamba yule Nasir al-Umar alimpigia simu Sheikh Al-Albani na imerekodiwa munakasha wake na Sheikh Al-Albani akimzungumzia Salmanul Auda, akiapa kwamba wallahi wa billahi anaweza kuapa kwamba Salmanul Auda si katika maikhwan. Sheikh Al-Albani akamwambia sawa, unaweza kuapa wala tu hatuhitajiki hapo chako sisi, lakini tunachokihitajia kwamba je, manhaji yake si manhaji ya kiikhwan, hafuati fikra za kiikhwan. Ibra hapa si jina, ibra yuko katika manhaji. Haya maneno yapo na yamejaa katika YouTube na Sheikh Al-Albani ameyazungumza haya na rududi zake. Ukitaka kujua kwamba ni nani Safarul Hawali kwa mtazamo wa Sheikh Al-Albani, emrejea kitabu kinaitwa Ad-Durarul Mutalalia binaqdi al-Imam al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani firiyata muwafaqati al-Murji'a, na hii ni taalikati alizozifanya dhidi ya kitabu Dhahiratul Irja cha Safarul Hawali. Pia rejea maneno aliyoyataja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kuhusu ya wale watu ambao wanamuita Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba ni murji'a. Kitabu kimetoka kwamba Sheikh Al-Albani kwa yeye ameitwa murji'a. Hilo ni jambo la kwanza. Sidhani, sijui kama wewe hujui katika hilo. Lakini jambo la pili, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen huyo huyo ambaye wasema kwamba ameulizwa maswali na watu, aliulizwa kuhusiana na wale ambao wanamuita Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuwa ni murji'a, nini msimamo wake? Hebu rejea fatwa yake utasikia. Na niliwahi kukuandikia mambo haya tangu miaka ile.
Kauli ya mtu anayesema kuhusu Sheikh Albani kwamba ni murjia, mrejee Ibn Uthaymeen na Safaru al-Hawali. Safaru al-Hawali amemtaja wazi kabisa Sheikh Al-Albani kwamba ni murjia. Sasa mimi nitaka ujibu nukta hii, ukishaijibu nitakuja kukusomea fatwa. Kama hujaisoma fatwa al-Albani ya Sheikh Ibn Uthaymeen nitakusomea, na maneno ya Safar al-Hawali pia nitakusomea kukuthibitishia wewe kwamba huyu Safar al-Hawali manhaji yake na fikra zake ni fikra za kiikhwan na za kitakfiri. Wewe unamtetea kwa sababu ni mwenzako, kwa sababu at-tuyuru ala ashkaliha taqa. Kadhalika katika suala la Safar al-Hawali nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza, mtu kuwa ni khawarij au akahukumiwa kuhusu khawarij, jambo hili halijafungika kwamba lazima awe ni anawakufurisha, anamkufurisha murtakibil kabira. Itikadi ya khawarij iko pana zaidi kuliko hivyo. Itikadi ya makhawarij iko pana zaidi ya hivyo. Kwa hiyo lazima hili ulitambue. Nadhani ni ule udhaifu wako wa kusoma aqida ya ahli sunna wal jamaa na matokeo yake wewe kuingia katika vijarida jarida na kusoma maneno ya watu waliopinda. Kwa hiyo ukirudi katika usawa utaliona hili kwamba wanawachuoni wanazungumzia nini kuhusiana na masala ya ukhawarij na Safar al-Hawali na manhaji yake. Yeye ni katika wafuasi wa Muhammad Sururi Zain al-Abidin kama ulivyokuwa wewe mwajiriwa wa Muhammad Sururi Zain al-Abidin. Hatujai kukusikia hata siku moja ukimjeruhi Muhammad Sururi Zain al-Abidin kwa kuwatukana wanawachuoni na kuwaita majasusi na mambo mengineyo, bali tunaona kwamba nyinyi mnawaunga mkono watu ambao wako katika manhaji hiyo. Ittaqillaha ya Barahiyan, ya Salim, ittaqillah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tutaendelea sisi na majibu yetu katika kila nukta tutakayoleta.